Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko bomba.
Kabisa.
Mwanajeshi waga. Hivi wewe mwanajeshi ushawahi kumuona kapoa? Mwanajeshi muda wote yuko vitani. Tena kama sio mwanajeshi ni ile dege ile la kubonyeza na button. Sio magari kutumia steering kwamba mpaka utenge uanze korokochoa gia. Hii ni dege la kijeshi, kubonyeza button inashuka, kubonyeza button imeruka. Hii dege la jeshi.
Mbona kama vile watani wanafurahia sare?
Umeniuliza swali muhimu. Kwa sababu ukiona mpaka mtu anashangilia sare na wakati mimi sare kwangu naonekana yani kama nimepungiwa kitu fulani, ndio ujue kabisa huyu EF aliyochangamka ndio uwezo wake ulipoishia. Kwa sababu siku ya leo nilikuwa siji kucheza na Simba, nilikuwa nakuja kucheza na EF. Sema utofauti wake sasa ni EF ile iliyochangamka. Kwa hiyo huyu bwana ni EF, sio Simba tena. Kwa hiyo Simbilisi mwacha lukeluke. Ipo siku unaona hiki kikapu nilibeba hiki nije nimbebe huyu Simbilisi nimtie humu. Sasa huyu Simbilisi mjanja mjanja katoka. Ila kule Zanzibar najua nitamtia hapa. Nikimtia hapa narudi naye huku na kuja kumkanda kwenye mzunguko wa pili na ubingwa natangazia kwake yeye mwenyewe. Wewe uone la kwamba unavyotangaza ubingwa kwa umemgonga mtani wako. Kwa hiyo nimemwacha huyu Simbilisi atulie, ila mzunguko wa pili nitakuja kumnyamazisha hapa na nitatangaza ubingwa na kombe siku hiyo litakuwepo uwanjani na mgonga anachukua kombe kabisa.
Wanadai mmepaki basi leo.
Tumepaki?
Basi.
Wewe kama ningekuwa nimepaki basi mpaka zile dakika za mwanzo 45 za mwanzo hajapiga shoot off target hata moja. Walikuwa wanaruka luka, wakifika kati anapokichafua yule mzee Bangala ndio mwisho wake anarudi alikotoka. Unaona bana? Sasa tunaambia mimi nimepaki basi. Kama ningekuwa nimepaki basi mbona haja kumfunga golikipa wetu au hajamchambua Kibwana Shomari huyo mwenyewe alikuwa anamtegemea Morrison. Suluna alikutana na kipande cha baba kule, akikutana akitoka huko anakutana na Kibwana Shomari, akija huko anakutana na Bangala, akirudi. Yani leo Morrison kama tulivyosema, kinyago tulichochonga wenyewe hakiwezi kututisha ndugu yangu. Kwa hayo maneno ya kusema kwamba eti tulipaki basi, mbona hajatufunga kama wewe unaona mimi nimedumbukiza goli.
Sasa hawajawafunga kwa sasa mmepaki basi.
Angalia sasa kati ya mimi na yeye alopaki basi, mbona mimi nimemweka goli limekataliwa, haujaona goli?
Offside ile.
Offside ya wapi? Ngoma imegonga mwamba ikarudi chini ndani imo. Mpaka mimi nilishaonyesha.
Si refa kanyoosha lakini.
Referee mwenyewe cha kubanga tu huyu kapigwa juju na Simba, ndio maana kalikataa goli. Yule kapigwa ile uchao unaitwa kinyemba, na ndio maana aliona kama offside, lakini ile imo ile. Ndugu yangu, wewe unataka mambo ya mwamuzi.
Leo Yanga mmepiga pila gani leo?
Pila burudani, pila la pila kukela, haujaona pale. Wewe unaona mpira ulikuwa unaishia kati, tunarudi kwao huko. Hata wao wenyewe unaona alikuwa anapiga pasi, lakini mwisho wa siku anarudi huko huko. Kwa hiyo mimi ndugu yangu, huyu Simba, kwanza sio Simba, Simbilisi. Huyu kwangu mimi atasubiri sana ndugu yangu. Wewe uniletee Beke Onyango Pasco, wao uniletee Mkude, mimi bwana, mimi nina Bangala, nina watu wa nguvu au wewe vipi bwana wewe? Kwa wewe sasa subiri. Si tunaenda Zanzibar, tutapiga mechi kadhaa kadhaa hapa, tutakutana Zanzibar. Kule Zanzibar kama waenda watajua wenyewe. Watajua wao wenyewe. Na hii mimi nikwambie kitu. Mechi hiyo alitaka kusanda. Ndio maana alianza oma, sijui kuna mabango ya GSM. Kwani mabango ndio unaocheza? Mbona pale kuna mabango mawili ya Mo 29 tumeyaona? Wamekataa nini kwamba wasiweke bango la GSM? Mbona Mo 26 tumeyaona? Sasa tunawaambia sasa TFF waangalie kwa makini na yale mabango, na sio wenyewe hatuyataki tuyaone. Sio hataki mabango ya GSM, kwa hata mabango hayo hataki tuyaone. Kwa ndugu yangu huyu Simbilisi, wewe mwacha rukeruke, ipo siku atakuja kunasa tena mzunguko wa pili ndugu yangu, sina hata pressure naye mimi yule.
Mimi nikutakia usiku mwema bwana.
Haina noma, haina noma, wacha aende.